Mi naitwa Brandon.
Na mi naitwa Paul, yani. Naitwa Paul.
Paul and Brandon.
Yeah, Paul and Brandon.
Paul and Brandon.
Kwa nini hamkujiita Paubra
Paul Bra.
Ama Braupa.
Oh,
ama Braupa?
Then
bra opa.
Kwa nini mlijiita Alfajiri?
unajua nini? Jina ni kitu powerful sana. Hauwezi tu ukaamka, hata ukiangalia jina yenye watu wanapatiwanga, ukiangalia kwa ukoo, utapata iko na meaning na iko na maybe utapata ni mtu great sana kwa hiyo ukoo ama kitu fulani. So Alfajiri iko na good vibe ni unajua mchana ndio unajuanga vibe yako, ndio unajua siku yako vile itakuwa na stuff kama hiyo.
Mapema inavyoanza alfajiri, siku inavyoanza.
Yeah. So siku inavyoanza, so tuliamua kujiita hivyo ndio like tukuja tuna new vibe, like tukuja tuna new feeling ya muziki na stuff kama hiyo.
Katika uandishi Brandon, Alfajiri huandikwa na ALF, yenu ni L ALPH.
ALPH.
Alpha.
Why alpha and not alpha?
And then Jerry.
Cause alpha ina mean, najua kuna ile stuff inasemanga I'm an alpha male. Alpha male, I'm an alpha male. Ina mean yani wewe ni mtu yani uko yani wewe ni mtu yani uko so much una believe in
Masculinity.
masculinity. Hey,
Masculinity.
Masculinity.
Kisungu. Uko so much una believe in hiyo. So sisi tulikuwa tuna believe sana in masculinity. Tuna support sana mavijana, tunapenda sana kukua kwa hii gender yetu, as much as kuna feminist bado pia sisi tuko huku ndani. Yeah, so tukasema alpha iko yetu, chukua ile alpha male badala ya alpha ya asubuhi ya ALFA.
Na iko na two meaning.
Iko na
Iko na alpha male na iko na good vibe ya asubuhi ya alfajiri.
Ya tatu, alpha means one.
Alpha means one, unaona?
And alfajiri ndio wakati wa kwanza wakati jua linapochomoza huwa ni alfajiri. Naweza nikasema kwamba pia nyinyi wasanii, yani mko na hiyo vibe ya upya na kitu ambacho mnakifanya naamini kwamba ni kitu ambacho pia kinaweza fanya mtu. Wasema siku njema huonekana
Asubuhi.
Asubuhi.
haya alfajiri pia. Anyway. Anyway, so alfajiri, kwa wale ambao hawafahamu, mlipatana vipi mkasema tuwe kundi?
We si basically tulipatana Kenya National Theatre. Huu alikuwa ametoka high school.
Nyumbani kwa wasanii wote kama Radio Citizen.
Mimi ndio nilikuwa nataka kufanya ile like nataka kufanya muziki kabisa. But hiyo time singeweza kuimba, sikuwa na sauti, sikuwa na voice, for real singeweza kuimba.
How?
Nilikuwa just a guitarist.
By the way, wote tulikuwa hivyo.
Ala.
Huu alikuwa spoken word artist.
Mimi nilikuwa spoken word na rap. Kuimba nilikuwa naimba ile ya kwaya ile. Bas, hiyo ndio vocal nilikuwa napiga.
So nilikuwa nacheza guitar. So ile kulearn kwa ndio nikadiscover, kumbe naweza imba ile. Sasa nikaanza kulearn, naangalia kwa YouTube ma tutorials juu sikuwa naweza afford music school na stuff kama hiyo. So tutorials then
Tutorial ndio.
Imewatengeza sauti hivyo.
Yeah, sisi wote hivyo.
Eh?
yeah.
Interesting.
So kama si hivyo nilikuwa mtu kulearn kwa watu.
Okay.
Nikiona mtu anaimba niko karibu naye. Simuulizi kitu yote but mimi niko tu karibu naye naangalia.
Unasikiza.
Huyu mtu anafanya nini, anafanya nini, ana practice.
Alafu unaenda ku practice.
Same to guitar, same to stuff zingine. Then kutoka hapo sasa ndo tukaanza kulearn songwriting sasa. Jioni world ingine different na mpaka tu iko na knowledge yake pia mpaka ujue.
So songwriting ni talent, ni skill, ni kitu umelearn ama?
Hey, hiyo
Ni skill na ni talent at the same thing.
ni skill na ni talent kivyake.
At the same time ni skill na ni talent.
Si kila singer anaweza andika.
True?
Umeelewa?
True.
Very.
Si kila singer. Sasa hiyo ndio itakutoa kwa singer na musician sasa.
Hata kina Rihanna wanaandikiwa.
Kuna musician which ni package.
Yes. Kuna msanii na mwanamuziki.
Hiyo ni package na kuna sasa singer sasa ni mtu tu ni vocalist tu yani.
Anaweza imba lakini
Yeye anaweza imba ni kinanda tu yani. Anatoa sauti anaweza
Okay, one interesting thing ni kujua kwamba you guys actually hamkuwa team naimba.
Never ever.
hatukuwa tunaimba.
Huwezi compare sauti
hatukukuwa tunaimba at all.
But right now you are among the best, the very best actually hapa Kenya katika uimbaji.
vocally. Yes.
Nashukuru.
This tells you something, msikilizaji, kwamba you can be what you want to be. Unajua it begins with wewe mwenyewe.
Amen.
I want this. Sasa unafanya nini ili uachieve? Hawa walikuwa wanatumia mpaka tutorial. Siku hizi uko na simu yako mkononi, si ndio?
They didn't give up to vision. Kusema kwa mimi sina sijui school fees, sijui kwenda studio sijui wapi.
Sauti siwezi.
YouTube bundles kidogo tu zile za kuiba ama wifi hata ile ya mtaani ya kuiba ya neighbor hapo. Walijifunza wakajitengeza kabisa. Look at what they're doing. Amazing.
Na kitu kingine anaona mwenzake anaimba anasikiliza tu.
Thank you.
So you learn by observing and listening.
Thank you.
And it made them who they are.
Thank you.
What is it in your life? Kitu gani ambacho unataka kuachieve?
Nisikiza sasa hivi nafikiri itakuwa ni changamoto. Kitu gani unataka kuachieve lakini unaona kwamba hauwezi? Unajua hiyo hauwezi ni wewe unajiambia. Lakini ukisema I can do it, you will God will create ways and opportunities for you to do it.
You can do it. Kweli.
Za Kenya hazipenyi cause kuna wasanii wako talented sana, but hawapati hiyo chance ya kunini, hiyo chance ya kusikika.
Lakini hawapewi nafasi kusikika.
So me I think tukiwa kama Nigeria, kama Otile nimeona juzi alikuwa South Africa amepost. Amesema huko ni ngumu usikie song yenye hata, yani hata wacha hata Nigeria. Song yenye hata si ya South Africa uisikie South Africa. Ngumu sana. So I think it's high time Kenya tuende hapo place.
Yes, sir.
Ni mziki ya Kenya pekee inacheza Kenya. 95% airplay. I think tutaenda mbele sana.
Alright, kwa upande wako Paul.
Mi kwa upande wangu kitu inafaa change, like kukuwe na avenues mob zenye zina tap talent na zenye zina nurture talent. Let's say ma music school mob, then place kama Kenya National Theatre waeke place wenye wanashughulikia watu wenye wako huko chini. Let's say unaona kama sisi tumelearn rough road. Si kila mtu ako na hiyo nguvu, si kila mtu atakuwa na hiyo hope ya kuenda kule na kulearn na vitu kama hizo.
Yeah. Kweli.
Government weke place wenye wanaweza nurture talent for free. Si kila mtu anaweza afford. Mi singeweza afford hata hiyo time, sikuwa hata na transport, unaelewa? Unaelewa?
Wow.
Unaona?
Okay. What have you guys done kwa hii industry yetu ya Kenya?
So far tumepatia Wakenya mziki mzuri and that's the best gift tumefanya.
What?
Yeah, alafu tumeandikia wasanii wengi sana, of which I think hiyo pia ni kusaidiana. I think sasa hii industry ya Kenya imefika. Unajua kitambo ilikuwa point yenye msanii akiandikiwa wimbo hata andiki YouTube nimeandikiwa wimbo na Alfajiri. But I think sahii tuko point yenye ukiandikia kama I think ya tumetoa juzi kabisa tumeandikia mtu ni hii ya nani? Mr. Seed na Miss P. Bana ameandika.
Oh, hiyo ni kazi yenu?
Yes, ndio tumeandika hiyo. So na ameandika. So I think hiyo ni step poa msanii wa Kenya wakisaidiana na ukihelp mtu anaandika ile nimesaidiwa na Alfajiri. Sasa hata sasa amekupatia ile do ya songwriting but anafaa kuandika, na I think hiyo ni step poa.
Wengine ambao labda mshawaandikia.
Tumeandikia watu wengi. Arrow Bwoy.
Ngoma gani ya Arrow Bwoy?
Arrow Bwoy tumwandikia ile yake na Jovial ile. Napenda unavyojua Jovial pia the same time.
Ngoma gani ya Jovial?
Jovial tumemwandikia Gubu.
Napenda unavyojua ndekeza gubu.
Jovial tumemwandikia actually Jovial ndio tumemwandikia Songs Mob.
Kama gani ya Jovial umeandika?
Gubu tumemwandikia nini hiyo yake na Arrow Bwoy.
Dekeza.
Tumemwandikia Jovial tumemwandikia mpya na Miss.
Ngoja, Jovial, Arrow Bwoy.
Dekeza.
Jovial na Arrow Bwoy si ndio tumeandika.
Napenda unavyojua ndekeza.
Nikeza.
Hebu tuiguse.
Alafu unavyonibembeleza.
Ngoja, nyinyi ndio mpaka melody.
You make me fall in love, you make
Yeah, tumemwandikia hiyo.
Mpaka melody mna create nyinyi.
me kwako siwezi.
Album yote ya Daddy Owen si ndio tumeandika.
Eh?
Alfajiri.
Yeah, album yote ya Daddy Owen si ndio tumeandika.
Sasa msikilizaji, nakwambia leo tuko na
Talent.
Yeah.
talanta na ndio maana nataka wewe kama msikilizaji uanze ku appreciate hawa jamaa wanaitwa Alfajiri because they are giving so much for this industry. Hizo ngoma mna enjoy huko, ni ngoma ambazo wamehusika. Hawajaimba kwa sauti zao, ila wao ndio wameandika na kutengeneza ngoma zenyewe kabla yani wanasaidiana.
Saidiana.
Sikiza hii kwa mfano, naonyesha tu kidogo. Hii Ndekeza.
Hiyo ndeke.
Aliohusika, waliohusika ni Alfajiri. Wanamuziki ambao pia wao wenyewe ni wanamuziki, alafu hawana wivu.
Imagine.
Unaona, unajua, yes. Unajua msanii ambaye anafanya msanii mwingine ang'ae
Ni kweli.
ni something ambayo ni unique.
Very,
Unajua mnatengeneza hits nyingi za watu ambazo zinatoka watu wanazipenda, kumbe nyinyi ndio mmehusika. So for that we are proud of you.
very.
But for you, yani nyinyi wenyewe kama Alfajiri, nahisi kwamba hii ni time yenu ambayo pia mnatakana mkoleze, ama unasemaje Kajoto?
Yeah.
Wakoleze kabisa. I think that the time, not I think the time is now. Maana kunafanya vizuri kabisa. Talanta, kile sauti, uandishi. It is not easy.
Mko sawa. It's not.
Lazima kuna msanii na kuna mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Yes.
Nyie by the way, sasa ndio maana nasema hawa ni wanamuziki.
Hawa ni wanamuziki.
Difference between msanii na mwanamuziki ni kwamba kuna mtu ambaye amepewa kipaji anaweza imba vizuri tu. Na kuna mtu ambaye amepewa kipaji anaweza imba lakini anaweza cheza ala ya muziki yoyote na anaweza andika labda, huyo anakuwa mwanamuziki.
Yes. Hapo sasa.
Huyo ni mwanamuziki, yani ni mwanamuziki. Kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki. Na hiyo ndio tofauti. Nyinyi ni wanamuziki.
Ni wanamuziki.
Asante.
Mna kazi ambayo mmekuja kuitambulisha.
Yeah. Also hii inaitwa Carolina ama Sweet Carol. Kwanza first of all the reason why tuko hapa ni kupromote hiyo song. Iko pale YouTube. Ukisearch tu Alfajiri uandike Sweet Carol ama Carolina, I think itakama hapo hivyo. So watu wa like kama unasikiza sasa. Alafu by the way, hata nilikuwa nimesahau the most important thing. Hii song iko na TikTok challenge and we are giving out 10,000 shillings for the TikTok winner.
Oh. 10,000 inaenda?
10,000 inaenda. After 2 weeks tutakuwa tumeannounce So you never know, enda pale TikTok.
Hiyo ni mbuzi.
Search Alfajiri Carolina. Hiyo by the way, kwa Marsabit hiyo ni mbuzi.
Wawili.
Wawili.
Marehemu mbuzi.
Eh, wawili. So ingia pale hivyo, search Alfajiri Carolina, fanya challenge, you never know.
Ah, kwenye TikTok.
Kwenye TikTok.
Haya, mnanisikiza, unanisikiza. Changamka na hii hapa Carolina, tunaenda kwenda kuisikiza kwenye Mambo Mseto, tukiwa tunachangamka pia na kuburudika.